Sitaionea haya. Bado kuna watu wawili, imagine. Kuna watu wawili hapa Mungu ako na haja na wao sana sana kwa sana. Bwana asifiwe. Wewe unasema umeokoka lakini roho yako inajuaga hujaokoka. Kimbia tu hapa Mungu akuokoe tena. Kimbia tu hapa Mungu akuokoe tena na mwaka huu. Kimbia tu. Kimbia tu. Haijalishi kama watu wamekuwa wakikuona kanisani, kimbia tu wewe. Kimbia tu na Jehova Mungu wa mbinguni atakusaidia. Kimbia tu. Huyo wa mwisho kimbia. Wewe wa mwisho kimbia. Hii ni chance Mungu anakupatia ili aokoe roho yako. Basi kama ukuji. Amen. Thank you. God bless you. Amen. Kanisa tusimame tu kwa kumheshimisha Mungu. Inua mikono yenu. Nataka mrudie nyuma yangu. Inua mikono yako. Sema, E Mungu, unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakaze dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi niliumbwa
Mimi niliumbwa.
katika hali ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Ninyi mmekiri na ninyi mmeambia Bwana awaumbie moyo safi. Inua mikono yako tu, sema: Bwana Yesu, mwana wa Mungu uliye hai, naja kwako asubuhi ya leo. Nakataa shetani na dhambi zake. Bwana Yesu, uyafute majina yangu katika vitabu vya mateso, vya hukumu. Uyaandike majina yangu katika kitabu cha uzima wa milele kuanzia leo na kuendelea. Bwana Yesu, mwana wa Mungu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu nimeokoka na amen. Kanisa tuwaombee tu, nikiwaombea. Baba, kwa jina la Yesu, inua mkono wako tuwaombee. Mungu awadumishe katika jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu wa mbinguni, naashiria neema yako, fadhili zako juu ya maisha ya dada huyu. Agano zote na zivunjike na ziondoke katika jina la Yesu Kristo. Naamrisha maroho zote katika jina la Kristo mwana wa Mungu aishie milele, ya kwamba nguvu zote za mateso ziondoke na zikamwashirie dada huyu katika jina la Yesu. Maroho za ukoo zivunjike katika jina la Yesu. Makadoza baganda rima reketeria baboria taya baganda mazia shata baganda rima ziria, maroho za kurudi nyuma na iondoa katika jina la Yesu. Navunja laana zote za kurudi nyuma, nimekataa katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Huyu nimemtenganisha na maroho za kurudi nyuma, mapepo za kila aina ziondoke kwa maisha yake, maroho ambazo Jehova Mungu huanga itaki asimame imara, iondoke in the mighty name of Jesus. Baba, msaidie Jehova Mungu, mtakaze, muonekanie ndugu huyu. Madhabahu yote ya kumrudisha nyuma iparalyze, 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 iparalyze na iondoke.
Makatababu shakarabagada rimaziria. Ninaashiria nguvu zako na msaada wako juu ya maisha ya huyu ndugu. Ninamtenganisha na ulimwengu, ninamtenganisha na vita na madimo na mapepo na majaribu. Baba wa mbinguni amekupokea kama Bwana Mwokozi katika maisha yake, na mimi naashiria mwanzo mpya, nguvu za maombi, nguvu za neema, Roho wako Mtakatifu awe ndani yake, juu yake Bwana. Nimekataa mapepo na mizimu, madimo na mashetani ila zao zote, Baba wa mbinguni zikapate kushindwa. Mdumishe Baba dada huyu katika jina la Yesu Kristo. Maisha yake imekuwa ya mahangaiko na mateso, kuanzia leo nimefukuza yote, nimeondoa katika jina la Yesu Kristo. Atakuwa na mwanzo mpya ya maisha katika mwaka mpya. Amekupokea kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, wewe utamdumisha na utamlinda. Hizo maroho zivunjike, ziparalyze na zikauke in the mighty name of Jesus. Maroho wanga zinamtoa kwa wokovu na Bwana majeshi zinamzuilia, nimezikausha na kuziondoa. Na ashiria baraka zako juu ya maisha ya dada huyu kuanzia dakika na wakati huu. Jehova Mungu, ninaachilia neema yako, msaada wako. Amekupokea kama Bwana Mwokozi katika maisha yake, na mimi namtakaza kwa damu ya Mesia. Natakaza maisha yake, moyo wake, maroho zote nimefagia, nimeondoa. Natawanya kazi yote ya mapepo na ya wachawi na waganga. Maroho zote ilifunga maisha yake pamoja na tumbo, nimeziondoa in the mighty name of Jesus. Ninafungua tumbo yake, maisha yake. Huyo atabarikiwa, atakuwa mama wa Samueli, atakuwa mama wa mataifa in the name of Jesus. Baba, kuanzia dakika na wakati huu nakemea madhabahu ya utasa na vita katika jina la Yesu Kristo. Maroho zote wanga zinamfuta nyuma, hazitampata tena. Huyu nimemchomea kwa damu ya Mwokozi, mwili, mawazo na hata roho. Asante Baba yangu kwa sababu utamtenda mema na utamsaidia na kumuinua, na ni katika jina safi kuu la Kristo Yesu. Makatababushi karababuri ataya bagadarima. Ninamtangaza Daudi Jehova Mungu, ninatangaza mwanzo mpya kwa maisha yake. Amekupokea kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Ninaashiria baraka zako, neema na fadhili zako katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Wewe ni mtakatifu wa takatifu, jaza nguvu za maombi, jaza imani. Amejitazama akaona jinsi Bwana majeshi anavyostahili kusimama na njia zako. E Bwana, takaza, bariki, nafunga mapepo na mizimu, madimo na mateso zote. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu utampa neema na kibali. Kuanzia leo utafungua njia zake na milango katika jina la Yesu Kristo. Huyu dada mikononi mwako, nguvu za kuzimu ziondoke, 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 ziondoke. Roho ya kukatalika, I bind you now, I bind your powers. Toka jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako, fadhili zako Mfalme. Na paralyze maagano ya ukoo, ya jamii. Kila roho inaongea inasema hakuna mtu atasimama kwa hii familia. Huyo atasimama, hiyo roho nimemtenganisha naye, ndio hiyo inaondoka. Ikauke na iondoke in the name of Jesus. Na ikaushe iondoke, na ikaushe iondoke. Get out, get out, get out. I command you in the name of Jesus. Toka uondoke, toka uondoke. Maagano yako haitasimama kwake, haitasimama kwake, haitasimama kwake. Hata kama mama hajasimama wala hakuna mtu amesimama, huyo atasimama. Hiyo maagano ninaondoa, hizo vita ninaondoa. Baba, kuanzia siku ya leo huyo atadumisha wokovu wake in Jesus name, amen. Amkeni mbarikiwe katika jina la Yesu, amen.